Moja kwa moja na kuelekeza hadi kaunti ya Busia ambapo wauguzi katika kaunti ya Busia wameanza mgomo wao rasmi, huku wakisema kwamba wangelipenda baadhi ya matakwa yao yafanye kuangaziwa, swala la kupandishwa kwa vyeo na kupokea malimbikizi ya mishahara yao likipewa kipaumbele. Katibu mkuu wa kitaifa wa muungano wa wauguzi Seth Panyako akisema kwamba huenda wauguzi wote nchini wakajiunga na mgomo wa madaktari ambao tayari umekwisha ingia siku yake ya 32 nchini ili kuangaziwa kwa kina na kuimarisha ino sekta ya afya. Anatusimulia taarifa hii mwanahabari wetu Robert Malala.
Wakiongozwa na katibu mkuu wa muungano huo kaunti ya Busia James Msugut, wakati wa kutangaza kuanza kwa mgomo huo rasmi katika hospitali ya rufaa ya Busia, wauguzi hao wamesema kwa mgomo wao umeanza rasmi hii leo hadi pale ambapo serikali ya kaunti ya Busia itatatua malalamishi yao yakiwemo kucheleweshwa kwa malimbikizi ya mishahara mbali na kupandishwa vyeo.
Ya kwamba kama hakuna arrears kwa payslips, payslip inafungwa hii wiki. Kama hakuna, asahau. Asahau wa hawa wangwana kwa kazi. Kama hakuna letters za promotion, wao wangwana washike kwa mkono. Wafanye namna gani? Wasahau au wauguzi na wafanyikazi wengine hawatakuwa kazini.
Nimekuja hapa kuambia Busia County Government ya kwamba huu mgomo ulitolewa ilani na mimi mwenyewe. Kwa hivyo nawaambia hii mgomo itakuwa paka mulipe na mfanye promotion. There is no turning back. This strike has been processed according to the law and within the law.
Wakiandamana na katibu mkuu wa wauguzi nchini Seth Panyako, wauguzi hao wanadai kuwa serikali ya kaunti ya Busia iliahidi kutekeleza ombi lao wakati wa mgomo uliopita, ijapo siku 90 baadaye hamna lolote limetekelezwa, huku wakiendelea kuteseka. Katibu Panyako ameunga mkono uamuzi wa wauguzi hao na kuitaka serikali ya Gavana Otuoma kuwajibika.
Basi mimi sijakuja hapa kuingia ofisi ya mtu yeyote. Mimi nimekuja hapa kusema walipe pesa. I am not entering anyone's office. Nyinyi ndio ofisi yangu. Kwa hivyo nawaambia mlipe pesa, mkishalipa mniite niandike return to work formula. Hakuna mambo ingine. Wauguzi hoe! Wauguzi hoe!
Vilevile Panyako ameitaka serikali ya kitaifa kuwalipa madaktari wanaogoma, la sivyo ashinikize wauguzi kote nchini kujiunga na mgomo wa madaktari unaoendelea.
Na sisi kama wauguzi, hata kama wamenikataza Kenya mzima hawataki mgomo, nataka kuambia serikali kwamba nina uwezo wa kurudi kuwa convince wakubali. Sisi tunataka hospitali za umma zianze kufanya kazi. Wao wasuluhishe maneno ya madaktari na hao clinical officers na wengine mara ngapi? Moja. Mara moja. Mara moja.
Hata hivyo, naibu gavana kaunti ya Busia Dr. Arthur Odera, ambaye pia ni waziri wa afya katika kaunti hiyo, amekiri kuwepo na mgomo huo, japo serikali ya kaunti ya Busia inafanya kila uwezalo ili kupata suluhu la kudumu.
Despite the challenge of receiving money late from national government, we are now months in delayed payments, delayed disbursements from national government. We have committed, and this month we are going to pay a part of the arrears that are due to those people. Let it be remembered that these are arrears arising from 2020-2021 strike. Promotions had not been processed for a number of years. Now we are forced to process 900, which should have been processed a lot earlier, 900 promotions. We have taken the first two steps of the four steps required to get those people promoted, and that matter is progressing and progressing well.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Asante Robert Malala kwa taarifa hiyo ambayo inatupatia utangulizi. Nuru ya Nyota.